Hii ya kusikia hii ya kuishiwa na damu venye nilikuja huku Saudi.
Na umewahi kwenda hospitali kwa matibabu yoyote?
Walinipelekanga nikatolewa damu kwa kidole. Hakuna kitu nilipeangwa Panadol na dawa za kuongeza damu. Wakaniambia damu iko low. Hakuna kitu ingine nilifanyiwa.
Na Saizi venye sponsor wako alisema sponsor wako alipomwambia wewe ni mgonjwa alifanya nini?
Nikarudishwa kwa nyumba. Alinipata kwa rumu akafunga mlango akaenda, hakushughulika.
Na umejaribu
Ndio anataka bado ni
umejaribu kuongea na agent wako?
Eh, huwa na kuna ofisi ingine niliwapigia ya Kenya but nikaambia huyo msichana hiyo ofisi Kenya ile kubwa ya Nairobi.
Ofisi,
Nikawauliza nikawaambia
ofisi yako ya Kenya inaitwa aje?
Guy, mi china ya kusoma ndio shida. Sijui inaitwa Bobs. Ni inaitwa Bobs. Inaitwa Bobs. Sijui ni Bobs ama ni Bobs. Hata sijui.
Haujui jina ya ofisi yako?
Maybe sasa nikutumia hizo makaratasi ujisomee mwenyewe. Mi kusoma ni shida, siwezi kusoma.
Sasa my dear, nikuulize kama kusoma ni shida, huwa mna communicate aje na Mwarabu kwa nyumba?
Sinaongea tu hivyo na mikono.
Pole pole. Sasa ofisi yako ya Kenya kuna venye wamekusaidia uende kutibiwa ama?
So si nimekueleza yes, nikiwapigia simu wanapiganga simu huku Saudi. Hao watu wa huku Saudi hao Waarabu mi wamewahi kunitishia, nikarudishwa kwa ofisi wakanikondolea macho, wanasema najifanya, hawakunisikiza.
Sasa fanya hivi, pigia ofisi yako simu uambie wewe ni mgonjwa unataka kwenda hospitali. Wakikosa kukusaidia alafu niambie.
Sawa.
Wacha tuanzie hapo ndio tusiruke na pengine hawajakataa kukusaidia. Kwanza wapigie, alafu ukikosa kupata msaada ndio uniambie. Na pole kwa yale unapitia, sawa?
Sawa.
Okay.